Kutoka kwake. Mzee, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bana Shabani, kwanza naomba nizungumze kidogo. Msishangae salamu zimekuwa nyingi sana, huku ni Bagamoyo na kihistoria Bagamoyo ni mji wa pwani, na salamu alaikum, hiyo ni salamu kwa watu wa pwani. Tuendelee mzee bana. Mwenzako hana wasiwasi na kile ambacho mmekuwa mkikifanya hasa kwenye dirisha la usajili kwa ajili ya maboresho ya msimu ujao. Binafsi yako unakubaliana naye? Tuambie kwanza, unaitwa mzee nani?
Binafsi mimi naitwa Bwana Suleiman Mndewa.
Mndewa. Mndewa kutoka Nyongolota.
Kutoka Nyongorota, na Mndewa wenyewe sio Nyongorota, Mlingotini, Bagamoyo.
Bagamoyo.
Na ukisi
Bana, hiyo Mlingotini umeisisitiza.
hiyo maana ndo hata serikali inaijua kwamba Mlingotini kuna watu wa aina gani. Sasa tukilitaka jambo letu sisi wana Simba, basi hebu pitia na Mlingotini. Anzia Mnyongorota alafu upitie na Mlingotini.
Kwa hiyo msimu huu wataenda pale Mlingotini.
Bila shaka.
Ha?
Bila shaka.
Wataruhusiwa kwenda?
Wataruhusiwa tu. Lazima wakapate chale zile mbili tatu. Na ndo sisi wakati wa dalali ilikuwa ndo kipindi cha dalali ndo tulikuwa tunaongozana naye sisi.
Bana, ndio maana hapa nilisikia neno kwamba litakufa jitu sio mtu. Wao mnajiamini sana eh?
Mimi nakwambiaje mwandishi, omba uhai na uzima. Ligi ianze alafu utizame.
Inshallah na afya. Ndio.
Maana sio wanatuambia watoto wadogo. Basi mpira sasa hivi uchezwe na wazee bwana. Mpira sasa hivi kama walivyokuwa wanatuambia wao kwamba hao wazee, sasa hivi sisi watoto wadogo ndio wanataka kucheza mpira.
Ndio.
Nimegeuka maneno.
Kwa hiyo matarajio yapoje kwa upande wako?
Matarajio mazuri tu, tunashukuru Mo amerudi na timu, amesajili vizuri, basi baya hana sasa hivi. Tuko safi kabisa.
Kuna
Tuko safi kabisa.
bana mzee bana, mimi nahifadhi maneno haya.
Wewe hifadhi maneno. Lakini nakwambia mpira hauchezwi na wazee. Mpira unachezwa na vijana wana sasa hivi.
Wazee wanafanya kazi gani? Wanasema kijiji hakikosi wazee.
Wazee kazi yao wewe kuchakua chakua huku sasa, kama sisi tuliobakia huku, lakini uwanjani wapo vijana. Nafikiri umenifahamu maana kuchakua chakua.
Kwa hiyo yale maneno wanaosema kwamba kuna mtu atafungwa goli 10, goli 7, sijui 8, haya analengwa nani?
Hayo kawaida.
Sasa hivi soka wanasema kijiji hakikosi wazee, unachukua vijana wadogo huku una watu wazima ambao wataongoza vijana.
Ndio.
Hili halikutishi
Halitishi kabisa. Sababu swala la wazee hata si wana Simba tunalo.
bana? Umeondosha wazee pale wote unasema ni wazee, wamebaki kama wawili.
Nasema vipi? Walokuwa uwanjani sisi kwa vijana wa Simba, watoto ambao wanacheza mpira. Sisi wazee, wao wazee ndio wanacheza mpira. Sasa sisi wazee ndio wanatengeneza masuala hayo ya kusema mtu atafunga goli 5, 6, 7, 8. Hakuna hiyo. Hiyo hakuna.
Kwa hiyo wazee wa Bagamoyo wamedhamiria.
Nasema vipi katika mwaka ambao tunataka tuikamate Simba mwaka huu. Huu mwaka tunataka tuikamate Simba sasa hivi kwa yoyote, kushoto kulia maana yake.
Bana, Simba Fans TV unaongea hapa na mashabiki wa Simba wanakusikia, lakini pia baadhi ya viongozi pia wanakutazama. Ushauri wako kwa viongozi hasa kwenye masuala ya nje ya uwanja, lakini pia yanahusiana na ndani ya uwanja, kwa upande wako una kipi cha kuwaeleza?
Nawaambia viongozi wa Simba sasa hivi tuwe karibu nao, wawe karibu na sisi katika matawi haswa ile tawi la mkubwa wa dawa Bagamoyo dawa. Na kama watakuwa tupo pamoja basi na wataona umoja wetu sisi Mkubwa wa Dawa. Kwa sababu waliutupa umoja, lakini sasa hivi madamu Mo kashaikamata timu na viongozi wanataka kukaa na sisi. Tena namwambia huyu nani Mangungu sasa hivi awe karibu sana na tawi la Mkubwa Dawa, tumuoneshe maajabu yetu sisi. Na kuhakikishia
Maajabu, maajabu ambayo mmerisi kutoka kwa mzee Zahor Nasor.
kwa mzee Zahoro Na alikuwa hatufungu kipuzi puzi. Utasikia mtu mnyama kashamua mtu, mnyama kashamua mtu, lakini walidharau. Lakini sasa hivi kama wana uhakika sasa hivi tukamate matawi la Mkubwa Dawa Bagamoyo, basi utasikia. Utasikia.
Bwana Shabani, bana mzee amemgusia bana hapo almarhumu mzee Nasor, Zahor Nasor ambaye alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa mwanzo kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba tangu kipindi hicho akiwa Sunderland, na kama ambavyo nimeeleza hapo awali, niko Bagamoyo, nitakwenda kuzungumza na mjukuu wake ambaye atatupa mengi kweli kweli kuhusiana na babu yake huyo ambaye ameshatangulia mbele za haki, Allah amrehemu pale alipo. Kiongozi wangu, ushauri wako kwa viongozi wa Simba?
Ushauri wangu kwa viongozi wa Simba, kwanza waache umimi, ule umimi wauache. Timu inatengenezwa na watu wengi, Ushauri wa watu kusikiliza washabiki matawi. Kuna matawi makubwa ndani ya Tanzania yanajulikana, ikiwemo hili Mkubwa Dawa. Hayo matawi ndio yanatakiwa yashikwe kuiziendea hizi mechi. Alafu sasa hivi tusikae tukasubiri mpaka dakika za mwisho ndio tutengeneze sijui. Timu inatakiwa hapa hapa mechi ya mwanzo sisi tuanze nayo. Sio tukae mpaka dakika za mwisho ndio tunakuja tunaanza kushtuka. Tukianza moja basi ianze. Hakuna biashara kukaa sisi kumsubiri mtu. Tutamwacha, tutakutana hapo, tutakutana hapo, ile hamna. Sasa hivi ukianza unaanza. Hapa hapa mwanzo. Mechi ya kwanza ngumu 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 kweli unaanza. Tusikae tukakaa tukasubiri na umimi uachike. Ule umimi, mtu akiambiwa akipigwa simu nitakujibu baadaye au message, andika message ile haitakiwi. Msikilize mtu kuna nini, kuna nini. Na mimi najua wapenzi wa Simba sio kama wana matatizo labda mtu labda anataka kuomba hela. Sisi wenyewe tunajitolea kwa ajili ya Simba.
Haya.
Sasa asione mtu kiongozi kapigwa labda na mwenyekiti wa tawi fulani akaona kama vile labda atakumpigia kirungu. Yupo katika ushauri wa kujenga. Sisi tumetukana sana miaka mitatu. Kwa hiyo safari hii tumedhamiria. Hii miaka mitatu sisi hatuhemi. Kila tunapozunguka hivi tukizunguka, hata zuri liwe vipi tukilifanya sisi linaonekana baya. Sajili vipi wote inaonekana mbaya kwa sababu kutokana na hii mwenendo tuliokuwa nao wa matokeo. Ushaona bwana? Lakini kama watakuwa pamoja na sisi, inshallah tunaomba iwe hivyo, wawe pamoja na sisi afu waone kitu gani kinaendelea katika wilaya hii ya Bagamoyo na timu ya Simba. Sisi ndio tena Simba yetu, tunaumia. Yani tunaumia.
Mmejikabidhi Simba msimu huu.
Yani tunaumia. Yani unavyotuona tunaumia. Yani hiyo Simba watukabidhi sisi Bagamoyo alafu waone kama kutakuja kuharibika kitu.
Bana,
Umoja uwepo.
wamekusikia. Naenda kwa rais wa Nyongolota hapa kumalizia malizia kwa sababu leo ni muda majukumu eh.
Naam.
Naam, ushauri wako kwa wana Simba sasa, mashabiki. Nyinyi kama mashabiki, unadhani unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba?
Mashabiki wa Simba Sports Club naambia watulie, na viongozi vile vile waache uzungu. Uzungu, timu ile waache uzungu. Mpaka wenzetu wanafikia kuruka ukuta, wao hawajagundua kitu gani kinafanyika.
Kwa sasa hivi na wakiruka tunaruka.
Na sisi tunaruka. Wakiingia katika mlango na sisi tunaingia katika mlango. Kwa sababu milango imetengenezwa, wewe unarukaje ukuta?
Hatuogopi faini.
Kwa hiyo wewe kiongozi hujajua kwamba kitu gani kinafanyika, wewe unakaa kimya. Hakuna uzungu katika Uswahili. Mswahili na Mswahili mwenzie.
Sawa sawa.
Unaona? Mswahili na Mswahili mwenzie. Wewe unaruka ukuta, mwenzio anapita mlangoni.
Kama
Wewe yule anaruka ukuta, wewe kama kiongozi hujajua tu, umekaa tu.
na faini milioni.
Unakaa tu. Ukisha wewe unaingia ndani kwako, sisi huku mitaani tutabaki tunalalamika, tunasumbuliwa na watu, manake nini?
Wakiruka ukuta unapigwa faini lakini.
Kwa wale wenzetu wale kidogo sio wana itikadi gani katika hii nchi hii. Hata wakiruka wenzetu wale hawana tabu sana.
Yeah.
Hawana tabu sana.
Bana. Sawa, mimi sitoruka ukuta Bagamoyo huku naelewa sana huku. Bana mzee. Asalamu alaykum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema.
Kwema kwema kwema.
Bana, kama familia Simba Fans TV tuko hapa, lakini pia wewe kama mwana Simba nataka uwasalimie wana Simba kidogo tuko uchache na utoe maoni yako kuhusiana na hilo.
Maoni yangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katika usajili uliofanywa mwaka huu. Nahamasisha kwamba cha msingi sana kwamba tuangalie katika pichi, timu itulie katika malengo yale tunayotarajia, kwa sababu kwamba tushaumia ndani ya miaka mitatu tena tumeumia, hatupiti kona yoyote zaidi ya kuzomewa. Sasa lile swala la kuzomewa sisi yani kwetu ni huruma kubwa sana. Tunaona da, kwa nini tufanyiwe namna hivyo wakati sisi tunaweza kama wenzetu, si binadamu kama sisi, kwa nini sisi tushinde kuweza? Na sisi inabidi tupambane kadiri ya uwezo wetu mpaka tufikie yale malengo tunayotarajia ya mwaka huu, kwa sababu hatuhitaji robo finali tena na nusu finali. Tunahitaji hili kombe tulikopo nalo safari hii tunataka kushiriki la shirikisho, basi lifike hapa Tanzania kwa nguvu moja. Sio tumekaa kila siku tunasherehekea tu robo finali, robo finali, hamna cha robo tena. Tunahitaji ile kombe lije itwe hapa hapa Tanzania tupate kushangilia.
Sawa sawa.
Sio kila mwaka eti wachukue wenzetu Waarabu. Wale Waarabu wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili, kwani tushindwe? Unaona hapa? Lakini cha msingi tupambane na Mo awe na nguvu moja na pamoja na viongozi wote wana umoja na ushirikiano, ili mradi nani jambo letu liende mbele. Ushirikiano wa timu ndio tunaohitaji katika viongozi pamoja na mwekezaji pamoja na wanachama pamoja na washabiki wote, tusitupane, tusilete uzungu.
Kama alivyosema Rais wa Nyongolota kwamba Mswahili abaki kuwa Mswahili, mzungu abaki kuwa mzungu. Jiwe jiwe tu. Sio turudi nyuma kila siku tuende wenzetu wakileta jiwe, sisi tunaleta mchanga. Tutake namna hivyo. Tunataka tupambane mradi tufike katika malengo yaliyokuwa yale tunayahitaji ya kuchukua kombe ili tuliokuwa tunashiriki sasa hivi la shirikisho.
Ndio. Kombe la shirikisho.
Hilo ndio tulikuwa tunalitarajia. Mambo mengine baadaye.
Bana, ngoja nisalimiane na mzee wangu hapa kidogo, naye atupe ya kwake. Asalamu alaykum.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Kwema kwema sana sana.
Naona umefurahi kidogo. Makofi yamekuwa mengi.
Ujio wenu mimi nimefurahi sana. Najua kuna taarifa zetu zitafikia huko watu ambao walikuwa mbali na sisi. Kwa majina anaitwa Yahya Tosti, ni mwanachama wa Simba Sports katika tawi la Mkubwa Dawa. Mimi ningependa kuchangia kwa haya ambao waongea wenzangu wote kwamba wameongea vizuri, na mimi tu nataka kuwashauri kwamba kuambia wanachama wenzetu wa Simba kwamba watulie, ili lakini tuwe na mshikamano, tushikamane pamoja, tujitoe katika Simba yetu, ili kwa sababu unyonge ambao wa miaka mitatu hii tuondokane nao. Nashukuru kwa sababu wa mwekezaji wetu anajitahidi kufanya usajili wa maana na natumai kwamba tutafanikiwa kwa hilo.
Ndio. Basi inshallah familia yangu hapa kijana. Mwenzangu, ala umejificha sana mzee mwenzangu. Au wewe una matumaini hayo alozungumzia wenzako?
Yapo mengi sana kwanza.
Yapo. Bana, tuambie kwanza unaitwa nani na matumaini hayo ni yapi?
Mengi sana. Kwa jina naitwa Rahim Ramadhani, ni shabiki wa Simba Sports Club. Matumaini yapo kwa sababu jinsi timu ilivyokuwa hapo awali ndani ya miaka mitatu mpaka sasa hivi jinsi tunaona tumesajili vizuri. Kwa hiyo matumaini yapo, naamini tutafanya vizuri kwenye makombe yote ambayo tunashiriki.
Ndio.
Kikubwa tunaomba washabiki tuwe wasikivu, tusiwe na pressure pressure, manake wenzetu wa mtaa pili wamejipanga kutuharibia sisi. Sisi wenyewe kwa wenyewe tuzozane na tuone usajili wetu si lolote si chochote. Kwa hiyo kikubwa tuwe makini na tuwe tayari kwa vitu kama hivyo, lakini naamini uwanja utaongea.
Uwanja utaongea.
Yeah.
Basi Shabani, uwanja utazungumza. Kabla ya kumalizia, kuna tukio kubwa sana linakwenda kutokea tarehe 3 pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, Simba Day. Kama wananyongolota, lakini wanachama kutoka Mkubwa Dawa, miongoni mwa tawi kongwe kabisa na ambalo lilikuwa likiongozwa na mzee almarhum Mzee Zahor. Mmejipangaje kuelekea siku hii? Naomba niongee na rais wa Nyongolota kwa heshima yako Mheshimiwa Rais.
Kwamba
Simba Day tarehe 3.
Simba Day tarehe 3 tupo tunakwenda uwanjani.
Mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri katika kuiangalia timu yetu iko vipi, wachezaji ambao tulioletewa wako vipi, maana hatujawaona. Unaona, maana hatujaona, lakini tutakuja huko Simba Day kutoka Bagamoyo, gari litatoka huko, tutakuja huko, tutaangalia mpira vizuri na tutarudi hapa.
Haya. Mali.
Unajua kama sisi tawi la Mkubwa Dawa hasa shina la Nyongolota Kempu tuna utaratibu tumeuweka miaka nenda na rudi jinsi ya kuienzi siku ya Simba Day. Sisi tunakuaga watu, kuna watu wanakwenda na kuna watu wengine wanakuwa wanabakia hapa. Hapa tunakuaga tuna warehemu wazee wiki nzima tunakuwa na usafi, tunasafisha makaburi haya yaliokuwa karibu yetu hapa, tunakuwa tunasafisha, tunakwenda hospitali kutoa damu. Alafu siku ya nani ile ya tarehe yenyewe iliyofika tarehe 3 tunakuwa tunafanya dhifa hapa. Yaani kuna chakula kinapikwa, tunarehemu wazee, ukishamaliza kurehemu wazee basi kunakuwa na chakula kinapikwa na gawana. Alafu baadaye watu wengine wanaenda uwanjani. Wengine inafungwa TV kubwa hapa, watu wanakuwa wanaangalia. Lakini mwaka huu watu wengi watafanya hivyo na wengine wengi naona bango kama ile pale tushaweka pale kwa ajili ya kwenda huko. Tutegemee gari 3 hadi 4 kwa ajili ya tawi la Mkubwa Dawa, hasa kitovu cha Nyongolota Kempu.
Mzangu kwa kumalizia.
Kwa kumalizia, sisi kama kawaida siku ya Simba Day huwa naizungumzia Mkubwa Dawa. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya roho mbaya wa Simba Mkubwa Dawa, tunakuwa tunatoka gari 3 4 zinakwenda, na tutarajia hivyo hivyo kama tunavyofanya miaka yote. Basi Mkubwa Dawa tukishirikiana na matawi yetu ya Nyongolota huwa tunakwenda tunaongozana.
Sawa sawa. Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni wanachama na mashabiki ambao nimekutana nao hapa katika Maeneo ya Nyongolota, wakizungumza mawili matatu kuhusiana na klabu ya Simba na yale ambayo yamekuwa yakijitokeza nje ya uwanja kwa namna moja ama nyingine, na mwisho wakamalizia kuhusiana na sikukuu yao Simba Day tarehe 3 ambayo itafanyika pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Official Kojani Finest Abdallah Abdallah ndo langu jina, Shebi Digital nyuma kamera hana baya. Ameendelea kufanya vile ambavyo amekuwa akifanya siku zote kuhakikisha kwamba tunapata kilicho bora kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye.